Huyu ni nani?
Kweli nakupenda Lucy, ah, umeniteka Lucy, mtoto mashala Lucy.
Kweli nakupenda Lucy, umeniteka Lucy, mtoto mashala Lucy.
Yo mazee, ni Golden Boy hapa aka GB Golden Boy.
Duru za kuaminika zinadai ya kwamba kijana huyu alikuwa na ndoto ya kupiga kandanda, ila ndoto zake kwa mziki zikahamia.
Hapo nikiwa mdogo nilikuwa na ile ndoto ya kuja kuwa mchezaji, unajua. Na nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mchezaji, lakini pale kwa uwanjani nilikuwa mziki kipigwa tu niko uwanjani nacheza, lakini najikuta mimi mwenyewe kwanza na dance kwa field. Sasa wale mashabiki wenzangu waliniambia tu huyo tu huyo akuja dance huku nje, akimaliza ingie field.
Alitia kipaji mimba hivi majuzi, na kwa bahati ya Mwenyezi Mungu akapata mtoto juzi. Inadaiwa safari yake ya mziki imekuwa na changamoto si haba, ila Mola si adhumani, kwani hatimaye anavuna matunda ya mziki. Swali ni je, inspiration ya kuandika wimbo huu ulitoka wapi? Kulingana na mashabiki kwenye inbox yangu @vokesautiyaninga, mashabiki wanadai msanii huyu alitunga wimbo special dedication kwa demu yake ambaye ako Ulaya, ila GB alikataa abadan katan, kwani yeye alikuwa tu mbunifu na alifanya wimbo huu ukiwa special dedication kwa mafans wake.
Nakuja kukupea interview, akaniambia mbona huyu jamaa wetu ni kama ala demu wake, hii ngoma ni kama ya demu wake mwenye ako Saudia ama.
Piga investigation ambao wasanii wenzangu kitu gani hawajafanya kwa industry, unaona? So pale kwa mtandao nimekuwa nikipita pita zangu mazee, nikapata ah, mbona nisiangushie kitu ambao pengine yule mtu ambao unasubiria kama mpenzi wako. Unajua kama vijana si kama vijana pale kwa mtandao kuna mtu ambao anakufurahisha pia, si ndio? So mnaidiana, baadaye anakuambia unajua babe, siko mazee, niko Nairobi, bro uko ushago.
So hii ngoma si personal?
Ah, si personal.
Kijana huyu machachari alituacha tumedua. Tulipomuuliza kuhusiana na mahusiano yake, alitupa majibu 999.
Zimejaa kusema kweli na siwezi kataa mtu ambaye anakuja na kuambia GB nakupenda. Kiukweli pia niseme tu niweke wazi. Kuna ule upendo mtu ambaye anakupa. Sijui ni sababu ya uselebu, sijui ni sababu ya ile kazi ambayo unafanya, lakini nashukuru pia kupendwa, maanake ni chaguo la Mungu pia kupendwa, na siwezi sema wale wengine hawapendwi. Naweza sema kuna mtu lakini bado.
Hapo umetuchanganya. So uko soko ama ushatoka soko?
Nipo tu yani.
Yeah. Kumaanisha una mtu. DM ziendelee kufurika.
Kama kuna yule pia ananipenda siwezi kataa.
Ama nawakilisha sisi mafisi?
Bado sina mtu yani. Acha niweke wazi, sina mtu.
Oh. Yeah. Unajua pengine kama mamako unajua ataona interview na atashangaa sana huja mtu.
Mahali popote hapo anajua nampenda na pengine akitaka nimweke wazi nitamweka wazi pia. Lakini bado.
Swali ni je, wajua msanii GB ni songwriter? Swali hili liliulizwa na mashabiki wengi. Swali hilo ni je, vipi mahusiano ya GB na kinara Starboy? Mbona wasifanye kazi pamoja? Na kilichowashangaza wengi ni kwamba masta hawa wanatoka mtaa moja.
Swali zuri pia ya, nimepata washikaji wengi ambao wananiuliza tushaiwaona na akina Starboy, lakini mbona hamjaachia kolabo? Lakini nawaahidi hivi karibuni kolabo itakuja.
Yote tisa kumi ni kwamba na kuomba kwa heshima na taadhima kusubscribe kwenye channel hii ili nikikumegea burudani uwe wa kwanza kuipata. Awolan Shata, mbele pamoja. Nikiripotia YÄÑÌÑGÂ Media, langu jina ni Voke Sauti ya Ninga.